Kwenye taarifa nyingine ni kwamba watu 9 wameaga dunia katika kijiji cha Kargi katika kaunti ya Marsabit kutokana na ugonjwa usiojulikana. Ugonjwa huo uliripotiwa kwa mara ya kwanza wiki 2 zilizopita na kufikia sasa watu 80 wameambukizwa. Chifu wa eneo hilo Moses Galoro anaomba msaada wa dharura kutoka kwa serikali na wizara ya afya kubaini chanzo cha ugonjwa huo. Mary Mwoki anatuarifu.
Katika kliniki ya Kargi, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit, wagonjwa wanaosubiri kupata matibabu wamejaa hapa, wengine wakilazimika kuketi sakafuni. Nyuso zao zimejaa hofu, hofu inayotokana na mkurupuko wa ugonjwa usioeleweka ambao kufikia sasa umesababisha vifo vya watu 6 kutoka kijiji hiki. Zaidi ya watu 80 wanaugua ugonjwa huo.
Mpaka sasa hii hatujui ni ugonjwa gani, lakini tumepoteza watu 9. Kati ya hawa watu 9, watoto ni 3 na watu wazima ni watu 6.
Hatua chache kutoka hospitali hii, jamaa za mmoja wa waathiriwa wako mbioni kuchimba kaburi ili wamzike mpendwa wao kabla ya jua kutua. Yeye pia alifariki kutokana na ugonjwa huo.
Alipimwa, yeye alikuwa na bahati, alipimwa ingawaje amefariki, alipimwa. Daktari alisema malaria mingi mwilini.
Wakazi wanaohangaika pia wanalalamikia barabara mbovu, wakisema inakuwa vigumu kuwafikisha wagonjwa hospitalini wakati wa dharura.
Days ago, when it was brought to attention that there's a kid who required to be referred, that kind of state of road, that ambulance going to Kargi takes a lot of time. And by the time it reaches Kargi, now coming back, it rained and it was unable to come. So that means the kid, unfortunately, the kid who was supposed to be referred, passed away. It's an unfortunate situation.
Hawa wazee watano, mmoja alifariki msituni akiwa juu ya punda. Alikuwa anakimbizwa hospitalini.
Kwa mujibu wa daktari mmoja aliyehudumia waathiriwa na ambaye hakutaka kutambuliwa, wagonjwa wanaonyesha dalili za malaria kali, homa, rangi ya manjano machoni, kuumwa na kichwa na dalili kama za ugonjwa wa Kalazar. Daktari huyo pia akisema mgonjwa aliyeaga alipatikana na malaria, japo hawajafutilia mbali uwezekano kuwa ni ugonjwa wa Kalazar. Chifu wa eneo hilo ametoa wito kwa serikali kuu na wizara ya afya ya umma kuchukua hatua za dharura na kuwatuma wataalam kufanya uchunguzi kubaini iwapo ugonjwa huo unaweza kusambaa, mbali na kuwapima wakazi ili kutathmini idadi kamili ya wanaougua na kuwapa huduma za matibabu haraka iwezekanavyo. Mlipuko wa ugonjwa huo unajiri wiki kadhaa tu baada ya kundi la wataalam kutoka Wizara ya Afya, shirika la KEMRI na idara ya kitaifa ya kupambana na malaria kukita kambi Marsabit kuchunguza jinsi virusi vipya vya malaria vinatibiwa. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.